Bwana Yesu.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la Ekaristi hii. Leo tunaadhimisha Jumapili ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ekaristi ndiyo msingi wa imani yetu ya Kikristo. Ekaristi ni uwepo halisi wa Yesu. Katika Injili tutasikia kipindi cha kuzidisha mikate umati uliofuata huko jangwani bila chakula. Lakini Yesu aonyesha rehema yake kwa kuzidisha mikate na wale samaki. Kuzidisha huko kunatangulia karama ya mwili wake katika ubinadamu wote. Aulaye mwili wake hataona njaa wala kiu tena, maana atajazwa na upendo isiyoisha. Leo watoto wetu wanapokea Ekaristi kwa mara ya kwanza. Tuwaombee ili maisha yao yageuzwe na wawe Wakristo wema. Katika misa hii tunaungama na familia ya Mzee Biela, wanamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto kupokea sakramenti ya komunyo ya kwanza. Wanamwomba Mungu awatunze na kuwapa ulinzi wa Mama Bikira Maria. Pia wanamshukuru Mungu kwa kumjalia mtoto wao Lilian Bea kurudi Tanzania salama kutoka Ukraine. Wanamwombea kwa Mungu azidi kumfungulia milango ya mafanikio. Vile vile wanamwomba Mungu azidi kubariki mazao ya shamba la mifugo na zabibu lizae mapooza. Mzee Eric Kiwaya anamshukuru Mungu kwa kumjalia kurejea katika afya njema baada ya kuugua kwa muda mrefu. Anamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema ya mwili na roho ili afya yake iweze kuendelea kuimarika zaidi. Familia ya Mkristo mmoja wanamshukuru Mungu kwa baraka na ulinzi katika maisha ya kazi na familia. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, wanaomba baraka, ulinzi wa Mungu na mafanikio katika shughuli za familia, kazi na biashara. Pia wanaombea watoto wa familia baraka na ulinzi wa Mungu katika makuzi yao. Mkristo mmoja na familia yake anamshukuru Mungu kwa mema yote anayowajalia. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, wanamwomba Mungu awajalie amani katika familia, ujirani na kwa watu wote wanaokutana nao. Mwisho, Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wote wanaopata sakramenti ya komunyo ya kwanza leo.
Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha sakramenti ya Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 14 aya ya 18 hadi ya 20. Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akisema, Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya 23 hadi aya ya 26. Mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Makutano walimfuata Yesu, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume walikuwa wapo walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mikutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwanza watoto tumshangilie Mungu. Taifa la Mungu, leo kanisa inaadhimisha sikukuu ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Maadhimisho haya yana dhumuni kubwa la kuangazia kile ambacho sisi Wakristo wa Katoliki tunakithamini sana ulimwenguni. Mungu wetu yupo kweli katika mkate na divai ilivyowekwa wakfu na kwa kuzisha Ekaristi. Yesu alitaka kudhihirisha uwepo wake kati yetu. Injili ya siku hii ni ile ya kuzidisha mkate. Neno la msingi la Injili, wapeni chakula. Hatuna zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Nyuma ya kila ishara Yesu anataka kutupa ujumbe. Kuna mikate mitano tu na samaki wawili.
Kwa kidogo tulicho nacho ndipo Mungu anaweza kutenda. Mungu anahitaji ishara zetu na kushiriki ili kufikia mambo makubwa. Kidogo tuwezacho tufanye tayari na sehemu hizi ndogo zikiwekwa pamoja zitaendelea kupata suluhu. Yesu angeweza kulisha umati bila kuhitaji mikate mitano na samaki wawili. Lakini kwa nini hakufanya hivyo? Kwa hakika anataka kuonyesha kwamba Mungu anahitaji ushirikiano wetu ili kuwasaidia njiani zetu. Imani yetu lazima itafsiriwe katika matendo ya mshikamano. Tumeitwa kushiriki hata kama kile tulicho nacho ni karibu si kitu. Tuwe waangalifu kwa mahitaji ya wale wanaotuzunguka. Tufungue kwa ukarimu mikono yetu na mioyo yetu kwa jirani zetu. Ishara hii ambayo inaweka Yesu ni tangazo la Ekaristi, na tunaweza kushiriki katika Ekaristi ikiwa tu sisi ni washiriki. Ni kutokana na ishara hii ndogo ndipo muujiza wa kutimiza katika tukio la sikukuu hii. Tunaweza kuteka masomo matatu. Kwanza, Ekaristi sikukuu ya kumbukumbu na ya enzi kuu ya baraka za Mungu. Pili, mkate wa Ekaristi wa umoja na ushirika. Cha tatu, Ekaristi mkate mtakatifu, chakula chenye nguvu na kisichohitajika. Sikukuu ya Ekaristi ya enzi kuu na ya kumbukumbu ya baraka za Mungu. Kile tunachoadhimisha siku hii ni zaidi ya yote sikukuu ya ukumbusho wa kazi ya wokovu wetu tunayotimiza katika kila misa kwa mujibu wa pendekezo hili la Yesu: fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na mkate wa Ekaristi ya umoja na ushirika. Haya ndiyo mafundisho ambayo Mtakatifu Paulo anatupa na somo la pili. Na umati tulio hivyo ni mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya mkate mmoja. Ekaristi, ndugu zangu, Ekaristi ni sakramento ya ushirika inayohimiza daima umoja na mapendo ya kidugu. Ekaristi ni mkate mtakatifu, lishe yenye nguvu na ya lazima. Mungu alikuja kwetu kwa upendo, yuko kati yetu, anataka kukutana nasi. Basi na tuweke wakati wetu kwa faida yake, kwani kama Mama Teresa wa Kalkuta alisema, muda tunaotumia pamoja na Yesu katika sakramenti takatifu ndiyo wakati mzuri zaidi tunaoweza kutumia hapa duniani. Asante Yesu kwa sauti ya ajabu ya uwepo wake halisi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Ekaristi.
Kidogo watoto wetu ambayo wanaheshimika leo. Watoto, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Watoto wapendwa, leo ni siku yenu isiyosahaulika kwa sababu mnapokea Ekaristi kwa mara ya kwanza. Hongera kwa uvumilivu na pongezi kwa walimu wako wa katekisi. Ekaristi ambayo unakaribia kuiona tena ni mwili na damu ya Kristo. Ekaristi ambayo unakwenda kuona baadaye inakusaidia kubadilika na kukuwa na hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ekaristi ni Yesu mwenyewe. Lazima upende katika maisha yako yote. Njooni kanisani kila siku ya Jumapili. Kwa nini sio kila siku, haswa wakati wa likizo shuleni? Ninakualika kula komunyo kila Jumapili. Ni wajibu wa Wakristo kuwa na heshima kwa Ekaristi, kwenda kwa makuhani kuungama kila Jumaa. Tuwe watoto wazuri nyumbani, shuleni na jirani. Waheshimu wazazi wako. Lazima ufanye kazi nyumbani. Tuwe Wakristo wema. Nendeni kaombe bila kuchoka, mkawe na hofu ya Mungu. Sakramenti ya kwanza ni sakramento ya mabadiliko. Ninawaalika mjigeuze kabisa. Leo baada ya misa mtasherekea pamoja na familia zenu, lakini msisahau maana ya Ekaristi. Tutawaona tena. Wazazi, wasaidieni watoto wenu wakuwe na hofu ya Mungu na wafundisheni kusali na hasa kufika kwenye misa. Ekaristi itusaidie kujibadilisha kabisa na kujipenda zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nashukuru mafundisho na tafakari aliyoshirikisha shemasi wetu Eli. Basi sote tumetambua, tumekumbushwa wengine ambao tulikuwa tumesahau maana ya Ekaristi Takatifu. Kumbe basi niombe katika nafasi hii wale mnaopokea komunyo ya kwanza na makatekista mnyamaze kwanza, alafu wengine wote tuliopata komunyo takatifu zamani tujibu upande huu na upande huu. Ekaristi Takatifu ndio nini? Wengine sio mliopokea Ekaristi leo, mnaopokea leo. Wengine wote si wa zamani. Mstari ule wa mwisho, Ekaristi Takatifu ndio nini? Bado wanajipanga. Upande huu wa mwisho, Ekaristi Takatifu ndio nini?
Na wenyewe bado wanaipanga kidogo, lakini watasema baadaye. Upande huu hapa Ekaristi Takatifu ndio nini? Na yenyewe bado wanaipanga, watasema baadaye. Basi tuwaombe wale watakaopokea Ekaristi Takatifu leo, kama na wenyewe hawafahamu, basi tuendelee na misa tu, alafu baadaye watapokea siku nyingine. Kama watajibu leo, basi watapokea. Sasa ninyi mtakaopokea Ekaristi Takatifu leo, Ekaristi Takatifu ndio nini? Tuwashangilie watoto. Basi anatukumbusha shemasi katika mafundisho akisema, mmeelewa? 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 Basi vizuri, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa bila kuumbwa tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi wakati wa Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa Kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Bwana asema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tuelekeze maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu tukiitikia kwa kuomba utusikie.
Uliwalisha watu wa jangwani, utusaidie kutafuta njia za kuwalisha wale wote wenye njaa. Ee Bwana. Ulitangaza mambo ya kiroho, lakini
Walisha na kuwatakatifuza waamini wako, ili wanadamu wote walioenea katika dunia nzima, imani moja iwaangaze na upendo mmoja uwaunganishe. Na kwa sababu hiyo sisi tunajongea meza ya sakramenti ya ajabu, ili tukijazwa na wema wa neema yako tugeuzwe kuwa na hali takatifu ya mbinguni. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya, nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunakutukuza tukisema kwa furaha. Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifu dhabihu hii kwa nguvu ya Roho wako, iwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kujitoa kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi."
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa ajili yetu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamii moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, kamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Beatus na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba uokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, hustahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na
Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Jalie kikamilifu ushirika wako na Mungu katika raha ya milele ambao umetuonyesha katika kupokea mwili na damu yako azizi hapa duniani, unayeishi na kutawala milele na milele. Tuketi sote, basi msimame. Mliopata Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza siku ya leo, msimame. Alafu na wazazi au walezi wa hao waliopata Ekaristi Takatifu mara ya kwanza wasimame. Washangilie sana hao waliopata.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya matangazo ya kawaida, napenda sasa niwaalikeni nyote kwa ajili ya mchango wa pili, mchango maalum kabisa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Basi tunyanyuke sote na tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka hii ya pili. Tuwashangilie sana watoto hao waliokuja.
Mwenyekiti wetu, kiongozi wetu wa halmashauri ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya liturujia parokia, Mwalimu Jema. Basi tunamshukuru na kumpongeza pia kwa taratibu nzuri kwa kusimamia taratibu zote mpaka mwisho. Naomba tumpongeze mwenyekiti. Wanapopokea Ekaristi Takatifu mara ya kwanza watoto wetu wapendwa, basi wanatukumbusha na sisi wengine tukumbuke juu ya umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Tunapokea Ekaristi Takatifu lazima tujiandae kwa sakramenti ya kabla ya sakramenti ya kupokea Ekaristi Takatifu tunatakiwa tujiandae namna gani kwa kupokea sakramenti.
Tupokee sakramenti ya upatanisho mara kwa mara. Anayepokea sakramenti ya upatanisho mara kwa mara sio kwamba ndio ana dhambi nyingi, hapana. Pia anayepokea sakramenti hiyo anajitakasa. Wengine tunapokaa muda mrefu zaidi tunalemazwa na ile hamu ya kuungama mara moja kwa mwaka, si ndio? Kuungama walau mara moja kwa mwaka, hasa wakati wa Pasaka. Sasa tukishafanya hiyo inatulemaza, tunajisahau hata wakati wa Pasaka wengine hata wakuungama, tunapitiliza tu tuungame sakramenti hizi. Basi mara kwa mara watu napenda kukumbusha wengine, tuliaibika siku moja, kipindi kimoja tuliaibika sisi mapadri, tulikuwa tunatoa huduma ya watu wanaokuja hija mwaka mtakatifu 2000. Sasa wakati tunatoa huduma hiyo, sasa ilikuwa kwa muda mrefu, miezi miwili pale Vatikano, Baba Mtakatifu asubuhi tunaposali sala naye, yeye kila wiki Baba Mtakatifu alikuwa anamchagua padre yoyote, anatuchagua anasema naomba maungamo kila wiki. Sasa Baba Mtakatifu huyo, kwa na kweli Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa anatuomba maungamo, na sisi tukawa tunajifikiria sisi ambao tena na sisi wahudumu mapadri tuungame, mwezi unapita sijaungama hivi mimi na huyu Baba Mtakatifu ambaye anaungama kila wiki, alafu amefuatiliwa kila anachokula, anapokwenda anafuatiliwa. Huyu anaungama mara moja kwa wiki, na sisi ambao hatufuatiliwi. Maana ukienda mahali, nikija nyumbani kwako ukinipa glasi moja ya waini, nikiona katamtamu, sina kwambia niongezee tena, alafu wasifuatilii na mtu, naweza nikala nikanywa nikapiga kaenda kokote kule, hamna anayefuatilia. Alafu eti mwezi unapita sijaungama. Huyu anayefuatiliwa kila kitu anaungama kila mara moja kwa wiki, alikuwa anaungama. Sasa alikuwa anakuja kuomba maungamo, tunamuungamisha Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ametubadilisha sisi, lakini sisi hatuungami. Sasa wenzangu, waamini wenzangu, hivi sisi ambao hatufuatiliwi tunaenda huko, hivi kwa nini hatuungami? Sasa tunapokea, tunakomunika au tunaimba wimbo, anayekula mwili wa Bwana bila stahili twende kupokea, anakula hukumu. Sio tunaimba hivi, tunaimba hapo. Wengine labda wanabadilisha wimbo, anaye endeni kwa karamu ya Bwana bila stahili, si ndio hivyo? Sasa tunakumbushwa jamani, wapendwa waamini wenzangu, hii sakramenti ya upatanisho tumewekewa tupokee. Na leo wanapopokea sakramenti ya Ekaristi, wapendwa wetu hawa wanatukumbusha kwamba tule au tupokee hiyo sakramenti ya Ekaristi Takatifu tukiwa tumejiandaa. Sasa nawakumbusha tena siku ya leo, naomba tukumbushane, tupokee sakramenti ya upatanisho mara nyingi inapowezekana, unapohitaji tu, sio kwamba ungoje mpaka tarehe fulani imepangwa. Nawakumbusha tena tupokee sakramenti ya upatanisho, tusijisahau. Na tunapoungama tuungame dhambi zetu zote, sio kuungama tulivyopewa kale ka formula kesho kale. Naungama na dhambi nyingine nilizosahau, naomba toba kwa Mungu kama nastahili kupewa, lakini dhambi yenyewe hiyo ambayo nimesahau sio kweli. Naungama tu zile ambazo nataka kuziungama mimi, halafu nasema zile nyingine, naona hii hapa, ngoja niibakize. Nikiona mzee Swaga hapa ananifahamu nataka kuungama dhambi zangu, na Swaga anafikiri mimi ni mtu sina dhambi nyingi, nikiungama na hii hapa atanionaje? Afadhali niungame mimi nyingine, hii kubwa hii, babu kubwa hii, ngoja niiache niongee na zingine nilizosahau. Si ndio hivyo wengine sio hapa Dodoma, labda mahali pengine wanasemaje? Kristo. Basi naomba niwakumbushe tena tuungame dhambi zetu, maana Sehemu ya Kristo. Tunabadilika, tunajenga ule Ukristo wetu. Kwa hivyo unapopokea Ekaristi Takatifu unakuwa sehemu ya Kristo, sehemu ya Kristo. Kwa hiyo maisha yako yanatakiwa yaonyeshe kwamba wewe ni Mkristo. Unayepokea Ekaristi Takatifu, wewe ni Mkristo. Kwa hiyo usione aibu Ukristo wako. Ukila na ukipokea Ekaristi Takatifu kwa mastahili mazuri, unaendelea kufanana na Kristo zaidi. Unapofanana zaidi na Kristo, ndio unakuwa na Kristo mwingine, lakini tunakuwa na sura yako. Ndio tunakuwa wale tunaita nini ukiwa nusu nusu nusu, unaitwa nini? Wengine wanaita half caste. Unaitwa, wengine wanaitwa assimile, Faransa assimile au assimilado au mwingine. Sasa ulie nusu nusu anaitwaje? Chotara. Si ndio tunaitwa hivyo? Ah, chotara. Sasa wengine unabaki vile vile tu kama zamani. Unapokea Ekaristi Takatifu lakini unabakia vile vile. Hata ufanani na Kristo, sehemu nyingine uko wewe mwenyewe, sehemu nyingine Kristo aoneshe, ajidhihirishe katika maisha yako, onekane kwamba wewe ni Mkristo. Kwa hiyo mliopokea Ekaristi Takatifu muendelee kufanana na Kristo zaidi, mnajiandaa kwa sakramenti ambayo tunasema ya kipaimara, mnaimarishwa. Lakini ufanane kwanza na Kristo. Kabla hujafanana na Kristo, lazima nataka kuimarishwa. Unaimarishwa katika nini? Imarishwe katika ufuasi wako wa Kristo. Ufanane zaidi na Kristo, alafu unaimarishwa kupata kipaimara, uendelee kuwa maaskari wa Kristo. Basi nipenda kukumbushana Ekaristi Takatifu. Basi tumekumbushwa hilo, tunaendelea kukumbuka. Nawashukuru sana na watakia heri nyingi za sherehe hii ya mwili na damu ya Kristo. Kila mmoja aliyekushapokea hii, tunatakia sikukuu njema, na tunaombea wale wengine ambao bado hawajapata sakramenti hii watamani hiyo sakramenti kwa kuona sisi tunaishi vizuri hiyo sakramenti ya Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuwapigie wote walioshiriki katika maandalizi, katika maadhimisho ya sherehe hii, bila kuwasahau wanahabari wenzetu ambao wanapeleka habari mahali pengine, wengine hawakuweza kushiriki pamoja nasi maadhimisho haya, basi na wao wanashirikishwa. Leo hatutafanya maandamano ya Ekaristi kwa sababu bado tunaendelea kujihami na matatizo ya korona. Basi askofu mkuu ameshauri, hakulazimisha, ameshauri tuweze tusifanye maandamano hayo. Kwa hiyo siku ya leo tutafanya maandamano hayo, tutamaliza misa au maadhimisho haya kwa baraka, na baadaye kama alivyotutangazia katibu wetu au mwenyekiti wa liturujia, tutafanya picha, tutapiga picha za kumbukumbu. Asanteni sana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tubariki zile rozari. Salamu Maria. E Mungu Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, msimamizi wa parokia yetu, kwa maombezi ya watakatifu wote, Mwenyezi Mungu tunakuomba ubariki rozari hizi watakazotumia watumishi wako kumwomba Mungu kupitia Mama Bikira Maria, wapate neema, baraka na ulinzi wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe